Mkuu wa Wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa amesema kuwa bado kuna matukio ya unyanyasaji wa watoto kimwili na kihisia katika mkoa wa Arusha, lakini serikali inaendelea na jitihada za kupambana dhidi ya ukatili huo, ikiwemo kutoa elimu kwa jamii kuhusu kupinga mimba za utotoni, mila potofu ambazo zimekuwa zinakwamisha ndoto za watoto hususani watoto wa kike. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya Mtoto wa Afrika yaliyofanyika jijini Arusha, ambapo kauli mbiu katika maadhimisho hayo ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi.
Na kama tulivyosikia risala yetu kwamba watoto ndiyo taifa la kesho. Kwa hiyo tuna kila sababu kama taifa kuhakikisha kwamba tunawekeza kwa watoto. Ulimwengu ambao tuko nao ni ulimwengu wa teknolojia. Ili tuweze kusurvive katika ulimwengu huu, ni vizuri tukawekeza kwa watoto, tukawajengea maarifa ambayo yataweza kusaidia taifa letu likaonekana miongoni mwa mataifa ambayo yapo hapa duniani. Duniani kote sasa hivi tunaendeshwa kwa teknolojia. Kwa hiyo niombe watoto, mnanisikia? Watoto, tuko ulimwengu wa teknolojia. Mjifunze kutumia teknolojia kwa ajili ya kuendeleza taifa lenu, si ndio? Lakini ndugu zangu, teknolojia inaenda na ubunifu. Kwa hiyo mtumie teknolojia kubuni maarifa mapya ambayo yatasaidia kulivusha taifa letu au kulifanya taifa letu basi liweze kushindana na mataifa mengine. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Ni vizuri wazazi na walezi tukajikumbusha majukumu yetu. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto huyu tunamlea katika maadili yanayofaa. Lakini kwa jamii ambayo tuko nayo, jukumu hilo tumeliacha sana. Tumewacha watoto wamekuwa kama kuku wa kienyeji, anajiendea anapojua, anajirudia anavyotaka. Kwa hiyo watoto wamekosa maadili ya wazazi. Niwakumbushe wazazi, turudi katika misingi ile tuliolelewa sisi, na sisi tuwalee vile vile watoto wetu. Tuwakumbushe maadili mema ya taifa letu. Tuwakumbushe watoto kusali na kula pamoja na kupanga mipango pamoja. Tukifanya hivyo, tutawajengea watoto wetu maadili, lakini tutawafanya liwe ni taifa ambalo linaheshimika kama sasa Tanzania tunavyoheshimika, kwa kuwa tulijengwa katika misingi bora ya maadili ambayo yanafaa kwa mwanadamu. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu, niombe sana wazazi, tujitahidi sana kurudi katika misingi hiyo.
Dorina Andrea, natokea kituo cha LST 212. Mambo ambayo yanafanya tusifikie hizo ndoto zetu: ubaguzi, wanaume kwenda shule, wanawake kwenda kubaki nyumbani, kufanyishwa kazi, kupigwa, kunyimwa chakula na mambo kadhalika, na kukatiliwa, kuozeshwa na watu wakubwa, ndoa za utotoni, vishawishi na vingine. Itusaidie kwa sisi watoto. Kama kuna wanafunzi wengine unakuta wako mitaani, unamkuta mwanafunzi amekaa na watu kwenye vibanda umiza anavuta sigara. Msichana unamkuta msichana anafanyishwa kazi ngumu. Kwa maeneo ya kule Uswahilini unakuta msichana anafanya kazi ya kulokota mabobo, kubeba mawe, anapeleka kwenye ama viwanda. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa wanafunzi walioko nyumbani. Ndio.
Passion PG Njiro TZ 600. Sisi tumebunia project ambayo inaita Project Radio, ambayo katika Project Radio tunatumia betri, solar, taa, mashine ambayo tumeweza kutengeneza redio. Asante. Katika elimu pia tunafundishwa shuleni masuala ya science, lakini pia inaweza kusaidia kupata ajira. Kwa mfano tunaweza tukatengeneza redio na tukauzia watu, lakini pia tunaweza tukaajiriwa.
Naitwa Sara Ndaba, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Kaskazini. Tumegundua kwamba au inafahamika kwamba watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani wamekuwa wakikinzana au wakikutana na vitu mbalimbali ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tukaona ni bora tukaungana na timu hii nzima kwa ajili ya kumuokoa yule mtoto ambaye anaishi na kufanya kazi mtaani, kwa sababu hana mtu ambaye wa moja kwa moja ambaye anaweza kumwangalia. Na tumegundua pia kwamba watoto wengi wanaoishi na kufanya kazi mtaani wanajihusisha na dawa za kulevya aina ya bangi, lakini pia vitu vingine ambavyo vinawapelekea wao kupata rhythm au kupata kulewa ni pamoja na gundi pamoja na petroli.
Naitwa Priska Efatalema, ni mkurugenzi wa taasisi ya Iyana Foundation, na kwenye siku hii ya mtoto wa Afrika kama Iyana tumeshiriki kwenye kutoa elimu kwenye midahalo, lakini pia tumeshiriki kuhakikisha siku hii inakuwa siku nzuri na faa na watoto wote wanaweza kufurahia siku yao. Lakini pia wito wetu kwa serikali ni kuweza kuendelea kuwa karibu na watoto, na sio kwa sababu tu ya siku ya mtoto wa Afrika, lakini tukio ambalo tulifanya kama vile semina, mdahalo, yawe ni matukio ambayo yanaendelea, na pia kuangalia wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu, watoto wanaishi kwenye mitaa, namna gani ambavyo watakuwa wanapata matibabu endelevu, lakini wanapata nafasi ya kupata elimu waweze kutimiza ndoto zao.
Naomi Wilfred Kimaro, mimi nikiwa kama mratibu wa shirika la Amani Center, watoto wetu wa mtaani hakuna watu ambao wanawashika mkono. Tukiangalia wanafunzi walioko hapa uwanjani, wengi wamekuja na walimu wao, wengine labda ni wazazi, lakini kwa watoto wa mtaani ni mashirika au serikali inapaswa iweze kuwashika mkono, iweze kuwaangalia ili waweze kujitambua wakiwa mtaani. Kwa mfano, kwa leo kama hivi wamekuja wachache sana, lakini hawawezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, ila tunapaswa tuweze kuwapa elimu siku hadi siku, tuweze kuwaonya wakiwa mtaani, na pia serikali iweze kuzingatia wanakotoka wazazi wao. Wazazi waweze kuadibishwa kwa pale ambapo labda wanakinzana na watoto, ili watoto waweze kutulia nyumbani.